Vya kukusanya maoni ya umma kuhusu uundaji wa sheria ya kudhibiti biashara ya uchomaji makaa. Kulingana na afisa mkuu wa hifadhi wa misitu katika ukanda wa Pwani, James Mburu, sheria hiyo inalenga kuzuia ukataji wa miti kiholela kama njia mojawapo ya kuhifadhi misitu nchini. Akizungumza katika zoezi la upanzi wa miti eneo la Mwazaro huko Lungalunga, Mburu amesema kaunti ya Kwale ingali na idadi ndogo ya misitu kutokana na kukithiri kwa biashara hiyo. Jumla ya miche 5,000 ya mikoko imepandwa katika eneo hilo ili kuongeza idadi ya misitu ya Kwale kutoka asilimia ya 5.7 hadi asilimia 30 inayohitajika kitaifa. Haya yanajiri huku takribani miti milioni 12 ikiwa tayari imepandwa katika kaunti hiyo ya Kwale katika juhudi za kuwafikia miti bilioni 15 nchini ifikapo mwaka 2030.
Sasa vile iko, as a government, we are coming with the registration process, subsidiary registrations to regulate charcoal burning or charcoal production. So that is in place. Already we are going to start public participation in the next 1 week. So this is aimed at regulating charcoal production so that is done in a commercial way and in a way that is sustainable, bila the way it is done, which is destructive to our environment.
Tunalenga kubadilisha jamii kwa ujumla kimawazo, jinsi ya kutumia mali asili ambazo zipo, miti ambayo ipo, jinsi ya kuitumia kwa uendelevu ama ile tunasema sustainable use of available resources. Hilo ndio lengo kuu, alafu kupanda miti pia ni lengo mojawapo.
Ni wakati mzuri tuhifadhi misitu yetu, tuilinde na tuweze kuiboresha. Kule ambako kuna changamoto tuhakikisha kwamba tunaenda na tunaondoa zile changamoto ili pia tuondoe masuala hayo ya ukame.
Kwa kweli ilikuwa wakati wa nyuma mikoko inakatwa kuwekwa mkaa, lakini kufikia mwaka 2022, mwaka 2022 CFA tulivyo launch kikamilifu, hapo tuliweza kudhibiti hali hii yote ya ulindaji mazingira, kwa sababu wale wenye mkaa, jamii zikienda kupanda mikoko, vile wanavyosikia uchungu upanzi wa mikoko, basi hawawezi kukubali waache mtu kukata mikoko. Kwa hivyo tunakuwa kama skauti.
Na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ame